Binti hata kaka anasema dada naweza kunipa namba? Sitoi namba yangu mimi, sitoi namba yangu mimi, sigawi hovyo. Ah, save ya baba yako sasa ndo kae nayo hapo, ikae humo kwenye simu yako, halafu save za kaka. Mimi siwezi kugawagawa kadi. Sasa watakuapproach, watakukuta wapi? Sio kila anayekuomba namba ana nia mbaya. Wengine wametumwa kwamba bwana nampenda dada yule, lakini jinsi ya kumfikia anasema si uombe namba we, hata naanzaje? Anakuja mtu akakoma, naomba namba just communication, just. Unasema hey, mimi sitoi. Alafu wachungaji mniombee nini nipate mume. Sasa huyo mume anashukaje sasa? Hata Sara alienda kisimani, kawanywesha watu wa ng'ombe wa watu, punda wa watu, farasi wa watu, alijishughulisha. Wakasema ya hii, huyu ni wife material huyu. Saa nyingine wanaume anadondosha kitu makusudi aone huyu wife material. Unakuta tu kaka umedondosha. So, oh, hakuna kitu hapo. Hai tu binti kenye akili kasema, oh brother sorry, umedondosha. Sasa oh. Moyo anasema huyu wife material huyu, kama na uwezo wako nani. Sasa wewe hata brother aliye mbele yako, kaka aliye mbele yako, kumwambia naomba nipishe, unaambia toka kwa njia. Sasa wakati wenzako anasema brother excuse me, excuse me, can I pass here? Sasa huyu ndio mwenyewe. Wengine watu wananisukuma, huyu ananiomba, huyu ndio yeye huyu. Hujajuaga ni mwanaume hii. Kuna mingine imeweka nani maombi, inasema atakaye niokotea Biblia ndio huyo. Piga makofi mengi na vigeregere. Tuachane na hayo, tuachane na hayo, turudi hapo kwamba dhambi ya ulevi ni mbaya, inaharibu familia za watu. Familia nyingi zimesambaratika kwa sababu ya ulevi. Ni mbaya. Hata kama mnasema nahubiri kishamba, nikusaidie mstaarabu sasa, nikusaidie kistaarabu.